Kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tobias Andengenye, napenda kuarifu umma wa Tanzania kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limechukua hatua baada ya askari wake waliohusika na vitendo vya rushwa na unyanyasaji wa wachimbaji wadogo kule mkoani Mbeya katika wilaya ya Chunya. Hatua ambazo zimechukuliwa ni pamoja na wengine kufukuzwa kazi na vile vile wengine hatua za mahakama ya kijeshi zinaendelea. Hatua askari aliyefukuzwa kazi ni mwenye namba USZM 2942 Chale Joseph, na wengine ambao mashauri yao yako katika hatua za mahakama yanaendelea sasa hivi ni afisa mwenye namba USZM 3005 Inspector Canisius Komba. Mwingine ni afisa mwenye namba USZM 3077 mkaguzi msaidizi Aaron Mayunga. Mwingine ni USZM mwenye namba 3152 mkaguzi msaidizi Zawadi Maliga. Aidha, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji halitakubaliana na vitendo vyovyote vitakavyofanywa na askari ama afisa wa jeshi ambavyo vitachafua taswira ya jeshi. Vitendo hivyo ni vile vyote ambavyo viko kinyume na maadili ya mtumishi wa umma. Aidha, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linatoa wito kwa wananchi wote wa Tanzania kwamba pale ambapo wataona kuna maafisa ama askari wetu ambao wanaenda kinyume na maadili ya utumishi wa umma katika kutekeleza majukumu yao na hasa katika ukaguzi wa kinga ya tahadhari dhidi ya majanga ya moto katika maeneo mbalimbali ikiwemo majengo ya serikali, migodi, mahoteli, vyombo vya usafiri na usafirishaji, watoe taarifa kwa makamanda wetu ambao wako katika mikoa husika. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linapenda kutoa shukrani za dhati kwa vyombo vyote vya habari kwa namna ambavyo vimeweza kushirikiana na jeshi hili katika kuhabarisha umma juu ya utendaji kazi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji nchini. Asanteni sana.